Waziri wa wizara hiyo Balozi Ali Karume amesema tathmini hiyo inalenga kutayarisha mpango wa ujenzi unaoweza kuhimili athari za mvua za masika katika maeneo mbalimbali. Akizungumza wakati akikagua barabara ya kijiji cha Pangatupu ilivyoathirika na mvua za masika, Waziri Karume amefahamisha kuwa kinachoendelea hivi sasa ni ujenzi wa maeneo ya barabara muhimu ili kurahisisha wananchi kutumia miundombinu hiyo katika shughuli zao za maisha.
Ni mambo ya kukaa na kutafakari, kuangalia kihistoria kulipita nini, na pia kuangalia huko mbele tutajenga kwa ujenzi aina gani. Naibu waziri wangu alikuwa ananiambia, anasema, waziri, kumbuka hizi njia nyingi zimejengwa zamani sana na teknolojia za zamani ndio hizo tena za Paulo. Zamani kulikuwa na masururu yale, siku hizi hata mashine wenyewe wanaziita earth moving machines, zipo na zinapatikana.
Mwakilishi wa jimbo la Bumbwini Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf amesema kuwa tangu kuharibika kwa njia hiyo wananchi wamekuwa na usumbufu mkubwa, huku wananchi wenyewe wakitoa ushuhuda wao.
Niwaambie tena kuendelea kwamba muendelee kuwa wastahamilivu tena kwa mara nyingine. Shida kubwa imepatikana toka ziliponyesha mvua hizi, kwa sababu hii njia ilikuwa haipitiki kabisa. Mote mlijaa maji humo, ilibidi mtu kuja Bumbwini apite Mahonda ndio afike Bumbwini.
Nikiripoti na Sahatib wa ZBC.